KASACO TV, we make it happen.
Karibu sana mwanafamilia wa KASACO TV. Leo niko na mwanetu hapa tunaopiga mwingi mbele ya kamera na nyuma ya kamera kasimama mwanetu mmoja Omi Khan. Naitwa Raston 4G, watoto wa mjini wananitaga mme wenu. Mwanetu, mambo vipi?
Safi mzee, kama kawa.
Kwema? Nani wa kuitwa vile?
BOSCO STRAP, msanii wa kizazi kipya hapa nyumbani kwetu.
Au si?
Yes.
Ya, leo tupo mbele ya kamera za KASACO TV, lakini we pia ni msanii by the way. Na umekuwa kwenye career ya kuimba tokea mwaka gani?
Nina muda kidogo. Nina muda sema kama sijui 2015 ile nimeanza kazi. Mpaka sasa hivi napambana.
Ya, ilikuwaje ukajikuta kwanza upo kwenye mziki tayari? Yaani tukio ambalo lilikusogeza mpaka kwa mwanamuziki.
Kweli. You know, kila kitu kuna vile mtu anakuwa inspired by mtu mwingine. So mimi ni vile nilijikuta kwanza naweza, kwa sababu ni mtu fulani ambaye nilikuwa nafuatilia sana nyimbo za wasanii wakubwa tofauti tofauti, afu nikifanya nikiimba kama wao wanasema wewe mbona hichi kipaji ni kinakuhusu, vitu kama hivyo. So ikawa hivyo. Baada ya hapo nikajikuta natafuta ma manager nini bana tukusupport, unaelewa hivi nini, tukaanza kazi hivyo. Yes.
Yeah. Na baadhi ya watu wanasema kwamba before kuingia kwenye muziki walipitia kwanza kwenye gospel. We ilikuwaje kwako?
Kwenye gospel sijapitia huko. For serious sijapitia huko, sema ni hamna, sema pitia kifupi.
Yaani ujue zile noti zile keys, sijui kupanda kushuka.
You know, kinajua kisi lazima uzijue kwenye gospel. Kila mziki
Wanaziheshimu sana wanetu wale.
ni kweli, lakini sasa kila mziki una key. Hakuna mziki ambao hauna key, na huwezi ukafanya mziki bila key.
Yeah. Yeah.
So lazima upitie huko, sijui gospel nini, hamna. Tu.
Na vipi experience yako mara ya kwanza umeingia studio, ile feeling? Yaani mara ya kwanza unavaa headphone hivi unasimama mbele ya mic, producer upande wa pili kule. Uli feel vipi yani?
Haki ya Mungu ilikuwa ni amazing sana kwangu, lakini pia nilikuwa ni mtu fulani ambaye sina amani. Mazingira yalikuwa ni ya utatanishi kivile, najisikia moyo unaenda
Kijasho chembamba.
moyo unatembea chap chap sana. Chap chap sana. So ilinibidi nivumilie, lakini pia nifanye kwa kweli, kwa sababu nilikuwa nimezoea, najua naweza 1 2 3 nini. So nilifanya kweli.
Okay.
Nilifanya kweli. So hata producer mwenyewe alifikiri kwamba labda ni ameshakuwa na muda wa kutosha, lakini haikuwa hivyo. Pamoja na ubaridi wote nilifanya kweli.
Ni muda sasa tokea umeanza muziki mpaka leo. Mabadiliko gani umeona hapo kwenye game kuanzia vile ulivyoanza huko mpaka saizi? Kipi kimebadilika haswa?
Game imepamba moto. Wasanii umekuwa wa kutosha, kwa sababu sasa hivi yeyote ambaye anaweza kujisikia kufanya anafanya. Sasa hizi studio zote za siku hizi za 1 2 3 ni hatari. So game ni kali tofauti na zamani, kwa sababu sisi nakumbuka kipindi ambacho nimeanza mimi ilikuwa ni vigumu sana kupata hata sijui ile kidogo ya kusema kwamba unaweza ukaweza kuingia studio. Lakini tulifanya hivyo kwa kupambana na tulivumilia hali ambayo ilikuwa hivyo. Lakini sasa hivi mimi nakumbuka kipindi kwanza tulikuwa tunafanya sijui mamichezo haya, tunachangia bukubuku mbili ni 1 2 3 twende studio. Unajikuta wengine wanafeli kiasi kwamba tunashindwa tutaendaje sasa studio? Hela yenyewe ndio hivyo.
Alafu ukiingia studio producer anavimba.
Anavimba vya hatari. Producer ndio hivyo sasa. Ni mikwala ambayo hujawahi hata kuiona, inakuwa unajua hujazoea mazingira. Ndo kabisa ndo unaanza wa kutosha. Wa kutosha kabisa, nisidanganye.
Ya, umekuwa ukifanya kazi nyingi hapa back to back, lakini kuna moja ambayo ipo hot saizi ni Samehe. Kuna mtoto wa mtu anaomba msamaha kupitia wimbo au kipaji tu hicho?
Nisamee. Ni kweli, niseme ni kweli. Pale ni kuna kitu, you know, sisi ni wanaume na pamoja na kazi, lakini kuna vitu vingine ambavyo vinahusu mtu mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Yeah, lakini kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukavifanya afu vikamtouch kila mtu kwenye moyo wake. So nisamee ni kazi ambayo nilifanya kwa sababu ya mtu fulani ambaye ni ananihusu mimi. Lakini pamoja na hivyo wanawake na mambo mengi bro.
Wewe msamaha umetupwa hivi, yaani ameuchinjia baharini au?
Ni haujasaminika hata kidogo.
Hatari sana kaka.
Hatari sana. Nilifanya kwa sababu ya nielewe, pamoja na kwamba nimejaribu kuongea naye kwenye simu kawaida, lakini haikuwezekana hata hivyo. So nikaamua nifanye hivyo, huenda anaweza akanielewa kwamba nimejitosa mwenyewe nikafanya kwa sababu yake, lakini hata hivyo bado sana. So hivyo hivyo.
Kwa ile nasema ile kitu.
Sicho riski akili yake ya Mungu.
Yeah. Tukiachana na msamaha kukataliwa upande wa pili, mapokezi ya kazi yenyewe sasa unavyoona kwenye platform za mitandao ya kijamii, mapokezi yako vipi?
Kwa upande wa mapokezi mimi ni kawaida, hata sio nilivyotegemea. Yeah, lakini kawaida sio mengi kivile sana. Lakini ila afadhali ambayo ipo mimi ninatosha nayo. Hiyo tu hivyo.
Yeah, tunaenda kumaliza mwaka. Leo ni tarehe 2 by the way. Tarehe 2 leo, tatu ya tarehe 3 leo, siku 28 zimebaki kukamilisha mwaka. Tunaumalizaje mwaka? Kuna EP, kuna album, kuna show au kuna kitu gani hapa kwa Bosco?
Mimi najua kwenye harakati za Bosco kuna mambo mengi ambayo tutakwenda kumaliza nayo, kwa sababu ni Bosco yupo kimya muda. Yupo kimya muda na kuna vitu vingi ambavyo Bosco anatakiwa vifanye, kila mmoja ajue kwamba Bosco amefanya kitu. So wapo wengi ambao wanategemea Bosco wao wafanyie kitu ambacho kitawafanya na wenyewe wajue kwamba kabisa Bosco bado yupo. Hayo mambo bado yapo na yatengeneza, na siwezi nikamaliza na EP no, but nitafanya ngoma single. Nitafanya ngoma single but ya moto.
Single moja ya moto hivi.
Ambayo itahusisha watu ambao mwenyewe nawajua kwenye akili zangu. Ili kwamba tukamaliza mwaka, alafu mwanzoni mwanzoni na penyewe tutajua tunafanya nini. Hivyo.
Yeah. Kama msanii unaamini ni kitu gani kinamfanya msanii aende sana mjini, yani a trend kati ya hivi kiki au collab?
Kama msanii nafikiri kitu kimoja ambacho kinaweza kikamfanya msanii a trend, collab zinaweza zikamfanya msanii a trend sana. Sio hata kiki. Kwa sababu Bosco sio kutengeneza kiki na mtu. Sasa kwenye maisha yangu ni mtu fulani ambaye siwezi nikaweza kutengeneza kiki na mtu kwa sababu nitafute kupita, no. Mimi siwezi, kwa sababu kuna wasanii ambao sasa hivi wana majina makubwa kunizidi mimi, nimewatoa mimi. You know? So siwezi kutengeneza kiki, but collab zinaweza kufanya msanii sana. You know? Msanii ambaye labda ni hapa kwetu, alafu wewe ukatoka nafasi hii ukafanya na msanii ambaye hapa Tanzania, ukafanya na msanii wa Kenya. You know, yule msanii yule yupo wanamfahamu kule. Sawa. Ukifanya naye kule, wale ambao wanaishi kule wanamfahamu kwa sababu yule msanii wanamfahamu sana, watakupitia hiyo hiyo njia wanakufahamu pia. So collaboration ni kitu kikubwa sana kwenye maisha hivyo.
Yeah, Bosco ana bifu na msanii gani hapa kati?
Mna masuala bifu ndo sinaga.
Hatuna beef, tunaishi kwa amani, utulivu na upendo wa hali ya juu mtazamaji. Tunaandaa single ambayo sio collab pia. Ni Bosco anasimama kama Bosco.
Yes. But amna ni single, ni collaboration ambayo nitafanya na wasanii ambao wapo kwenye, ni wasanii ambao wana kiwango kizuri tu, nitafanya nao.
Yeah, mwaka unavyoanza hivi project yako tunafungua mwaka na tukio gani hapa? Maana mwezi wa 12 huu tunaufunga namna hii, sasa kuna mwaka unakuja kuanza. Tukifanikiwa kuuvuka tunaingia 2025. Tukio gani tunaanza nalo?
Mimi nafikiri nitafanya hivi. Nitafanya hivi. Alafu nafikiri watafurahi sana wa mashabiki zangu, nafikiri kila kitu wakikiona watapenda.
Na kuna award kama 3 zimeandaliwa mwaka huu, alafu sijaona jina lako.
Bro, mara nyingi masuala ya award sinaga. Angalia, kwani ni wasanii wameweka kule? Hata P-Boy wewe umemuona kule?
Yeah, kuna sehemu sijamuona.
Yes. Yeah. So sio kila msanii ambaye anayaweka ya hapo kwa ya hapa, ambaye anajifanya kwa sababu ni wa hapa ajiweke na yeye ni wa hapa, no. Ndio wasanii ambao wanafanya kitu ambacho wanategemea waone mbali, sio hapa. Tuzo gani? Walimba wengine kwamba za mbao sijui nini. Sasa zikupeleke wapi?
Yaani kuna mambo akaimba eti tuzo za mbao. Au ndo maana ameamua kukaa kwamba labda zitakuwa za mbao.
Hivyo. Ana uhakika ana ukweli, alifanya ukweli. Sasa hizo za mbao wewe kimbao kipewe kikuletee sijui nini ndani babure. Inakuwa haina sense. Hivyo.
Yes. Tumalizie malizie story zetu.
Wasanii ni watu ambao mnapata changamoto kubwa sana, labda kusumbuliwa na mademu akiamini kwamba kwenye sanaa hela ipo. Tuambie mnaendo vipi hizi stress, sawa? Unapokuwa umefulia sasa, alafu mademu Bosco bando nisogezee bando, oh, hizi stress unaziendo vipi?
Bro, kwa kweli hizo stress zipo nyingi. Zipo nyingi kwa kweli, da, swali lako linanifurahisha ujue. Sawa, hizo stress zipo za kutosha. Wasanii changamoto kama na hizo tunazipata sana. Hizo stress tunazienda kwenye hali fulani ya mahaba tu hivyo. Kuna hali ambayo unaweza kumuonyesha mtu no, ni kazi ambayo tunaifanya. Sio kila siku ambayo unafanya kazi kwamba unaweza ukaingiza hela bro. Yes. Kuna wakati mwingine unaweza ukaishi na mwezi haupati chochote. Lakini unaendelea kuhustle, unapambana. Kwa wale ambao wanatupendea sababu ya kitu usanii, kidogo wewe na uvumilivu kwetu, maana ni hatupati kila siku.
Sawa, tunamaliza na session ya maswali ya yes no.
Ndio.
Yaani jibu fupi sana.
Ndio.
Bosco ashawahi kugombaniwa na mademu?
Yashawahi kutokea.
Bosco ashawahi kugombana kisa dem?
Hapana.
Bosco ashawahi kutongozwa na dem?
Yes, ndio.
Bosco ashawahi kugombana baada ya kulewa?
Amna, hapana. Hizo sina.
Swali la mwisho kabisa. First time unatongozwa na dem, ulifeel vipi?
Amazing sana, kitu ambacho ni surprise kwangu. Ilikuwa ni surprise sana. Sikutegemea. Je, afu alikuwa ni demo ambaye ni mkali bro. So ni kisu bro.
Kisu. Piskali.
Piskali. Nilifeel amazing sana. Hivyo. Nilienjoy sana.
Ex wako wa mwisho unamkumbuka kwa tukio gani?
Bro. Rason. Labda niseme mimi nikimsahau mtu namsahau kabisa.
Kwa hiyo hatukumbuki huko nyuma.
Hatukumbuki huko nyuma. Yes, hivyo.
Basi bana, neno la mwisho kwa mashabiki wa Bosco.
Yeah, nawapenda sana na uendelee sana kunivumilia kwa sababu tupo kwenye wakati ambao sio sahihi kama walivyozoea wenyewe. Hivyo wasiache kutufuatilia kwenye media zetu. Bosco bado anaishi, bado yupo na kazi anaifanya. So wafuatilie media zetu za Kasaco TV, lakini pia Bosco Strap ndo majina yangu kwenye media zote nadhani. Hivyo wasiache, yani watupambanie.
Support.
Support. Hivyo tu.
Poa bro, mimi nashukuru kwa muda wako, ilikuwa happy sana, tumeenjoy stories zilikuwa zinachangamsha, zinachekesha by the way. Tukikuhitaji tena usikose kutokea mwane.
Asante sana mzee wangu, siwezi nikaacha. Kasaco anaithamini ujue.
Auzi.
Bana.
Sawa mwanetu, nilikuwa na Bosco hapa yangu, tumepiga stories za kutosha sana. Mimi naitwa Raston 4G, watoto wa mjini wanapiga mme wenu. Huko nyuma ya kamera kasimama mwanangu Omi Khan kikofia, saizi anaweka dread. Bye bye.
Kasaco TV, we make it happen.